Makundi yenye misimamo mikali yamekuwa tisho kwa jamii nyingi ulimwenguni na kuna haja ya kuwatayarisha vijana kuyatambua makundi hayo na kile yanachowakilisha.
Common sense, that means you are not confident. How many are those?
Hii ni kwa sababu makundi haya husababisha kilio na majonzi kwa familia nyingi, na hili linadhihirika kutokana na kilio cha wazazi wengi ambao wamewapoteza watoto wao kutokana na makundi haya. Ili kuwasaidia vijana kukabiliana na makundi haya, shirika la Kenya Community Support Center lilifanya mkutano wake wa 4 katika ukumbi wa Wesley Methodist Tononoka katika misururu ya mikutano chini ya mradi wa Kataa Kutumiwa. Mafunzo ya kongamano hilo yalizungukia mbinu za makundi yenye misimamo mikali na haja ya kukataa kujiunga na makundi hayo.
How do you develop confidence as a young person?
Dr. Othman Muhajid alieleza mbinu za makundi yenye misimamo mikali. Vijana wanaweza kukataa kujiunga na makundi hayo ikiwa wana misimamo ya kueleweka, na pia wanaweza kutambua nia na malengo ya makundi hayo.
If you don't have a dream in life, you are bound to serve those who have
Tambua kuwa kama hauna ndoto maishani, utatumikia wale wenye ndoto na kuwasaidia kutekeleza ndoto zao.
Mojawapo wa sababu ya vijana kujiunga na makundi haramu ni ukosefu wa ajira, na ili kukabiliana na hili walihimizwa kutafuta mambo ya kufanya ili wasitumike ovyo na makundi hayo.
If you don't know exactly what you want to become in your life, then you will always be assisting others.
Ikiwa haujui kile unachohitaji maishani, utakuwa unawasaidia wengine kukamilisha ndoto zao. Ni muhimu kuamua unataka kuwa nini maishani. Hili litakuwezesha usitumike na wengine. Lakini ikiwa si hivyo, utaacha mlango wa roho yako wazi na wengine watapata fursa ya kukutumia kutimiza malengo yao.
You will always leave your door open to make other people use you to serve their interest. When do you establish that this particular organization has an agenda of radicalizing young people?
Ni vipi unaweza kujua kuwa kundi lina msimamo mkali? Makundi haya huwa hayataki kujulikana yanafanya nini. Ni makundi ambayo yanafanya mambo kimya kimya ama kisiri,
To be exposed. They don't want their agenda to be known. He said they maintain very high level of confidentiality, to an extent that some of them will even make you swear
na wengine watafanya uape kwa dini au Mungu wako kuwa hautowahi kufichua ni nini wanakufundisha.
you believe in, that you will never tell anybody whatever you're doing with that organization. And that loyalty is based on you spending more time with them.
Ili uwe mwaminifu kwao, wanahakikisha kuwa unakaa muda mwingi nao. Ni kwa nini? Kwa sababu wanajua mtu anaweza kupata ujumbe mwingine ambao utaenda kinyume na mafundisho yao.
That is why they demand you to be with them. They use the principle of 3 C's.
Wanatumia kile wanachokiita cha tatu au 3 C's.
3 C's.
Kwanza, watatumia ubunifu kuushinda na kuutawala moyo wako.
There is creativity.
Ubunifu unaweza kuwa kukuhadaa kwa pesa, kukuahidi nguvu, mbingu na hata wanawake.
That means they look at different approaches of winning your heart, stealing your heart. They could use money, they could use power, they could use heaven, they could use a woman, they could use anything. That is called creativity. Second, they do it consistently.
Pili, wanafanya hivyo mara nyingi. Basi wanajua kuwa maneno pia yana uwezo wa kusababisha nyufa katika nyoyo za watu na kuwateka.
Have bigger ability to make holes in people's hearts. In people's hearts. Very big. And that is what these organizations use. Words. But they don't just tell you and they'll allow you to go. They will say it regularly. Regularly.
Mbali na maneno, pia watahakikisha kuwa hauondoki mahala pa mafundisho.
Until Are you? The last C, I said the C of creativity.
The C of consistency and the C of commitment.
Tatu, wanahakikisha kuwa unajitolea kwa kile unachofundishwa.
They make you, they force you, convince you, persuade you to make a commitment. For anyone to stand up and say no to radicalization, extremism, or terrorism, you must really be a confident individual.
Ili mtu akatae kutumiwa na makundi yenye misimamo mikali, ni lazima awe anaweza kujiamini.
And confidence is something that requires to be constructed. It requires to be acquired, either through natural training that you are born confident or through training.
Na kujiamini hakutokei tu, bali ni kitu mtu anachounda kupitia mafundisho ama kuzaliwa nacho.
But what is the magic of becoming confident or not confident?
Kujiamini kunatokana na mambo 10 muhimu.
Come as a result of 10 key
Miongoni mwao ni ujasiri. Ujasiri haumaanishi kutokuwa mwoga, bali ni uwezo wa kukabiliana na hali.
qualities. And all these key qualities begin with the letter C. All of them.
Kuwa mbunifu.
You can never be confident if you're not courageous. You have to be courageous. Courage does not mean absence of fear. Courage means ability to face situations head on. The second, being confident means being creative. Number three, being confident means maintaining consistency. Sio kuwa kigeugeu. You need to maintain consistency. You must maintain your principles. You must maintain your stand. You must maintain being firm. You are confident. Confident also comes as a result of competency. And where do you get competence? You get competencies by reading, learning, exposing yourself. For you to be competent, you must have a critical mind. Critical mind. Being able to analyze issues
Ni muhimu kijana kuwa mtu ambaye anadadisi mambo.
from your point of view, a critical minded individual.
Hili hukuwezesha kutathmini mambo jinsi yanavyoendelea na kuyaelewa kibinafsi.
Confidence also means being constructive.
Kujiamini pia kunatokana na kuwa mtu anayejijenga kimaisha.
Being
Ikiwa hauna la kufanya, basi hauwezi kuwa mtu wa kujiamini.
constructive.
Mtu anayejiamini hutumia akili na pia anaweza kuuliza maswali na yuko radhi kujiamini kama mtu binafsi.
You can never be a confident person and then you're not constructive. If another C is common sense.
Haya ni mambo 10 muhimu ambayo mtu anayejiamini anahitaji ili kukabiliana na makundi haramu.
Is no longer as common as it sounds. Common sense. Being able to give positive criticism.
Ni muhimu kutambua kuwa hata kama mambo ni magumu kiasi gani, usikubali kutumiwa na wengine.
And the number 9, but 10 is the word confidence itself. So those are what they call the 10 C's of a confident person.
Amini na utambue kuwa siku moja hali itabadilika na mambo yatakuwa mazuri.
Even when things are hard, you don't accept other people to use you. You maintain a belief system level that things are going to be fine later.
Waliohudhuria kongamano hilo walielezea kutambua baadhi ya mbinu zinazotumika na makundi ya misimamo mikali katika sehemu zao na kusema wangekuwa makini kujiepusha nayo.
Kwa majina naitwa Kasim Juma, mkazi wa Likoni katika kikundi Youth Empowerment Project in brackets YEP. Likoni kwetu ndiko kwenye changamoto kubwa haswa za watu kuchukuliwa katika makundi haramu, kama kundi letu lisilosemekana kwa sana MRC, mashina yake mingi yako Likoni kwetu, na vijana wengi huokotwa okotwa mitaani, katika sehemu za mipira, katika sehemu za mawaidha, katika vikao vya barabarani. Lakini kwa yale nilojifunza leo kama mkazi wa Likoni, ningependa kuwa kiendelezo chema kwenda kufunza wenzangu, mwanzo kutoka katika kikundi changu, familia yangu na wale rafiki zangu wote wa karibu, lazima watapata ujumbe huu. Shukrani.
Kwa majina kamili naitwa Fathia Khalid kutoka Ireland. Kwa mafunzo ya leo tumejifunza kuhusu self confident na nimefurahi sana kwa sababu nimejiamini kama mimi niko na confident na nitafika mashinani. Kwa mfano, nina chama nyumbani ambacho ni Burnley Mabruk. Hicho ndicho nitakachokitumia kwa sababu tuko youth pamoja na kina mama. Kwa mayouth nitaelezea mayouth wenzangu na wakina mama wataelezea vijana Vijana wao.
Kwa majina naitwa Shufashe kutoka Kisauni constituency. Kwa hakika nimejifunza mambo mengi katika KECOSCE, na hii ni forum yangu ya 4 kuja hapa KECOSCE. Sisi kama vijana tusikubali kutumiwa na watu wa nje, na tukizidi kukaa idle bila kufanya kitu, ndio watu wa nje wanapata nafasi ya kuja kututumia. Sasa sisi kama vijana ni lazima tushirikiane, tuwe pamoja na tudumishe amani katika pande zote nchini.